Ningetaka tuingie kwa kipindi hiki na tuweze kujifunza kwa ajili mtu anawezaje kutafuta kupata Mungu. Maandiko yanasema ukimjua Mungu sana utafanikiwa. Katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wake wa 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuja uyapokee mafundisho toka kinywani mwake. Ukisoma 27 inasema utamuomba yeye naye atasikia, nawe utakusudia nawe utasikia, nawe utazitimiza nadhiri zake. Utakusudia jambo nalo litatendeka, nao mwanga utaangaza njia zako. Ukimjua Mungu, jinsi ya mtu kufanikiwa ni aweze kumjua Mungu, na wakati utajua, utaweza kumjua Mungu ama kutafuta Mungu na umpate, njia zako ama mambo yako yatakuwa sawa, utafanikiwa, utakusudia jambo nalo litatendeka. Utakusudia kufanya jambo litatendeka, kwa sababu uko ndani ya uwezo wa Bwana. Praise the Lord. Nikitaka ya kwamba ujue, utakapotaka kufanikiwa ni lazima utafute Mungu, na wakati utatafuta Mungu, mambo yote unayoyataka itatendeka, kwa sababu uko pamoja na Mungu. Yale mambo utakusudia yatatendeka. Ninakusudia kujenga nyumba, basi mjengo unaanza kiroho. Nakusudia kwenda safari inaanza, kwa sababu ni Mungu. Ningetaka nikwambie leo jinsi ya kufanikiwa ni kutafuta Mungu. Praise the Lord. Na utakapotafuta Mungu, mambo yote utakuwa umeyapata, kwa sababu yeye ni Mungu na ako na vitu vyote. Ako na uzima, ako na uhai, ako na baraka. Maandiko inasema dhahabu na fedha ni mali yake, na wewe kama ni mwanae lazima utapata baraka. Praise the Lord. Ningetaka ya kwamba ujue leo umekuja kutafuta Mungu. Usikuje leo tu, usikuje kesho tu. Kaa kwa Mungu, tafuta huyu Mungu, enda milimani. Daudi anasema msaada wangu watoka wapi? Anasema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Ninajua ni watu wengi wanaona kuisha kwako kuisha kwako, lakini wewe ndani yako unaona nini? Aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Sema amen. Haujaisha. Ukibarikiwa, ukitaka kubarikiwa na Mungu lazima ukiri, lazima utambue. Imani ni kuwa na hakika. Waibrania 11:11 inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana, mambo usiyoyaona kwa macho, unaamini na inatendeka. Sema amen. Kwa hivyo tukienda kuomba Mungu leo, umekujia nini? Shida yako ni nini? Mawazo yako inawaza nini? Kwa Mungu hakuna kitu haiko. Uhai iko, uzima. Mtu anaweza akachakaa na akaisha. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33, kitabu cha Ayubu 33 inasema hivi, na Job 33 22 23 inasema, 22 inasema, 33:22 inasema, nafsi yangu inakaribia kaburi na uhai wake karibu na wale wajumbe wa kifo. Kama bado kuna malaika upande wake kama mtetezi mmoja miongoni mwa elfu wa kumwambia mwanadamu lililo jema kwake, kumwonea huruma na kusema mwokoe asije akatumbukia shimoni, ninapata ukombozi kwa ajili yake.
Ndipo nyama za mwili wake hufanywa upya kama nyama za mtoto, hurudishwa upya kama siku za ujana wake. Sema amen. Kwa hivyo mtu wanadamu anaweza akafika mahali na akatarajia kufa kwa sababu ya maumivu, ya mateso. Maandiko inasema kama kuna malaika aliye upande wake atamuonea huruma na atamuokoa. Praise the Lord. Atamuokoa asije akafa. Nyama za mwili wake zitamrudia. Praise the Lord. Nyama za mwili wake zitarudi na zitakuwa kama za siku za ujana wake. Sema amen. Natarajia kwamba kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo. Kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo. Salimia mtu mwambie kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo. Kesho yako itakuwa nzuri nzuri kuliko. Simama na miguu yako.
Mwanzo mpya, naachilia kibali kipya, naachilia kibali. Pokea kibali, inuliwa na Bwana, inuliwa na Bwana, inuliwa na Jehova. Faili yako ikasomwe mbinguni kwa jina la Yesu. Mordekai iliposomwa alitolewa kwenye lango akawekwa kwenye kiti ambacho mfalme alisema maadui zake waangamie. Roho ya Haman iondoke sasa. Inua mikono yako, inua mikono yako popote ulipo, naachilia uponyaji na ukombozi, miujiza ikatendeke kwako, miujiza ikatendeke. Wale wagonjwa, miujiza waamke kwenye vitanda za magonjwa, ninawang'oa kwa jina la Yesu. Waende manyumbani, waende manyumbani, na watoa kwenye vitanda. Mwambie Bwana, kwetu nyumbani, magonjwa ya sukari ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, receive. Inua mikono yako nikuombe. Baba, ni asante watu wa Bwana wanaonitazama, tazama shida yao Bwana, naleta mizigo yao mbele yako Bwana. Hakika wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Naachilia miujiza kwao, naachilia uponyaji, naachilia kibali kipya, waondoke kwa vitanda za magonjwa, vitanda za huzuni hazina uwezo Bwana. Malaika wa Bwana akawatembelee, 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 mlango ukafunguke. Wale hawana kazi, pokeeni kibali ya kupata kazi. Wale ambao wanahitaji mfalme msaada, uwapatie kwa sababu ni Bwana. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Sema amen. Pigia Bwana sadaka ya makofi mazuri. Watu ya kuokoka, ukitaka kupokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka. Shetani na kazi yako nimekuacha na nimeenda kwa Yesu. Inua mikono yako. Bwana, asante. Naombea watu wa mfalme, navunja mikataba, navunja maagano iliyowekwa juu yao. Baba, naomba ukajenga mjengo mpya ndani yao Bwana, kuanzia leo wacha wawe mfalme watu wako Jehova. Navunja mikataba yote ya kishetani, roho zote za kuwasumbua, roho ya kuwarudisha nyuma iondoke kuanzia leo. Nimevunja kila mikataba na mijengo iliyojengwa na maneno na majina iondoke kuanzia leo. In Jesus name, sema amen. Basi ningetaka uingie ushike sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako nikuombee. Hata hapo nyumbani, we uko mbali, unaweza ukajiconnect na sadaka yako. Nitahudumia watu kesho, ukuje na wagonjwa saa 8. Na nataka tuende na masaa kwa sababu Mungu ni Mungu na dawa hubiri. Kwa hivyo kabla nikuje, kuna kuwa na mtu atakayetangulia kufundisha watu mambo ya deliverance kesho. Kwa hivyo saa 8 usichelewe. Inua sadaka yako. Baba, ni asanti. Watu wameinua sadaka zao na fungu zao za 10. Baba, ninaomba kibali kwa mikono yao. Unasema utabariki kazi ya mikono yao Bwana. Wabariki na uwainue kuanzia leo na kwenda mbele, mfalme, waonekanie kazi ya mikono yao ibarikiwe. In Jesus name, sema amen. I receive in Jesus name. Weka sadaka yako hapo. Kesho kuja saa 8. Mungu wa uzima akubariki. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.